Ivoni, kwa kweli hatuhusiki kwa aina yoyote na hilo na hiyo taarifa na sisi tumeiona na tumekuwa tukipokea simu na watu wakiulizia uhalisia na ukweli wa hiyo taarifa.
Lakini kumekuwa na taarifa kwamba kuna huo mpango. Je, upo kweli?
Ndiyo, kuna baadhi ya watu ambao wametu approach au wametuomba kufikia wakitaka tutoe huduma hiyo, yani kukodi ndege yetu kwa ajili ya hilo jambo. Lakini ningeomba hili tulitolee maelezo, kesho tutatoa taarifa rasmi.
Endapo mkalijadili likakubalika ama mkaona yafaa, mtapitia njia gani ama uwezekano wa kufika ni upi? Kwa sababu si anga la Urusi wala la Ukraine sasa laingilika.
Nafikiri ndio hayo yote ambayo tunasema kwamba tuko katika majadiliano na kuangalia ni hayo uwezekano wa kwenda, usalama wa ndege, usalama wa marubani, uwezo wa kufika. Lakini tunapozungumzia hilo kwa sisi watu wa upande wa usafiri wa anga tayari shirikisho la kimataifa la usalama wa anga na shirika la kimataifa la usafiri wa anga tayari ameshatoa taarifa ya kwamba anga la Ukraine limefungwa. Kwa hiyo kwa vyovyote kule anga la Ukraine haliingiliki.
Kwa namna ambavyo taarifa zinazidi kuingia, Ghana imekuwa ni nchi ya kwanza ambayo imefanikisha kuondoa wanafunzi kutoka Ukraine na kuwaingiza hivi sasa ninavyozungumza na wewe wameingia Accra. Mnafanya mawasiliano yoyote kuona pengine hao walifanyaje fanyaje kwa sababu wametumia usafiri huo wa ndege?
Hatuwezi tukasema kwamba hakuna uwezekano wa kutoa hao watu, kuwatoa watu. Hilo sio kweli. Kuwatoa ndani moja kwa moja, kuwatoa ndani ya Ukraine, hiyo kama nilivyosema, ndege haziwezi kaingia kwa sababu anga limefungwa na vita bado inaendelea. Haya mengine tunayo serikali, tunavyo vyombo vya serikali, tunao si wataalamu wetu. Kwa hiyo hilo swala litakapokuwa limeamliwa kwa upande wa serikali au kwa upande wa hawa wadau wetu, basi ni kweli ni lazima kutakuwa na mazungumzo na wahusika wanaoshughulika na usafiri wa anga, usalama wa anga, kuona kwa kweli ni njia ipi bora ambayo inaweza ikatumika kwenda na kuwachukua hao vijana au na watu walioko Ukraine.
Ni Ladislaus Matindi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL. Umoja wa Mataifa nao umekuwa na vikao mfululizo vya usalama kuhusu mashambulizi yanayoendelea nchini Ukraine, na nimezungumza na Profesa Kennedy Gasto, huyu ni balozi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, na kubwa zaidi tulitaka kujua nafasi ya Umoja wa Mataifa katika mzozo huu.
Ninachoweza kusema ni kwamba Umoja wa Mataifa umechukua hatua ambazo zinastahiki, ambazo zinafaa, kwa maana ya kwamba ni kwanza mazungumzo ya namna gani ya kuweza kusitisha mgogoro huo na kuhakikisha kwamba hali ambayo inaendelea nchini Ukraine inapata usuluhisho. Na hatua ambazo zilichukuliwa ni pamoja na jambo hilo kuweza kujadiliwa katika kikao cha Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo mpaka Ijumaa iliyopita tarehe 25 kulikuwa hakuna maamuzi baada ya hiyo kura ya turufu, na sasa tangia Jumatatu tarehe 28 mjadala unaendelea ndani ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa maana General Assembly, na pengine kesho au leo jioni masaa ya huku kura itapigwa ili kuweza kuchukua uamuzi juu ya azimio ambalo limeletwa kulaani hayo yanayoendelea. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa unafanya kazi yake kwa maana ya kutumia njia za kidiplomasia katika usuluhisho wa mgogoro huu. Sasa wadau wengine katika mgogoro huu ndio wana nafasi yao, ndio maana wengine kama nilivyosema wameweza kuweka vikwazo, lakini hiyo ni katika maamuzi yao. Umoja wa Mataifa bado haujafikia hatua ya kuweza kutoa vikwazo.
Wengine wametangulia mbele kuliko Umoja wa Mataifa. Nilimaanisha hiyo kwamba EU na hata nchi za NATO wanapeleka vifaa vya kuisaidia vya kijeshi kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi, ama ni kupambana ama kujilinda zaidi. Hili ni kweli wanajilinda ama wanakwenda kuongeza nguvu zaidi ya kutanua mgogoro zaidi kuliko kuuminya na kuutuliza? Na nafasi yenu pengine kuwatuliza ama kuwaelekeza wasubiri azimio la Umoja wa Mataifa lipite ama kama litakwama.
Umoja wa Mataifa mpaka sasa haujaamua kupeleka vikosi vya ulinzi wa amani au kutumia nguvu kwa namna yoyote katika kusuluhisha mgogoro huu unaoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Lakini pia katika mjadala unaoendelea, mjadala siku zote una pande mbili, na ni namna ambavyo inategemea mtu ni yupi ambaye anaulizwa katika mgogoro huu. Kitu ambacho wengi wanakubaliana nacho na msingi mkubwa sana wa juhudi za Umoja wa Mataifa, kwanza ni kuhakikisha kwamba amani na usalama unarejea katika nchi ya Ukraine, na pia huduma za kibinadamu kwa maana ya humanitarian assistance zinapatikana hasa kwa wahanga wa machafuko ambayo yanaendelea. Baada ya hapo ni kuwaleta mezani wahusika ili waweze kujadili kidiplomasia na kuweza kuleta amani kwa njia za kidiplomasia na sio kuleta amani kwa njia ya vita, kwa sababu vita haina mshindi.
Dr. Kennedy Gastorn huyo balozi wa kudumu Tanzania kule Umoja wa Mataifa. Na basi kumekuwa na kukurukakara nyingi sana za wanafunzi wa Afrika kutoka Ukraine kwenda katika nchi jirani ambazo zina utulivu na kufahamu jinsi Watanzania wanavyotoka nchini Ukraine na kutafuta maeneo salama ya kujihifadhi kwa nchi jirani za Ukraine. Mtanzania Dr. Evans Liseki anaeleza yeye mwenyewe alivyokimbia mashambulizi na kufanikiwa kutoka Kharkiv kwenda Poland.
Mimi kwa sasa nipo Warsaw, Poland, na kiufupi ni kwamba nilifanikiwa kuondoka Ukraine, Kharkiv, kwenye mji ambao nilikuwepo. Nadhani wengi wanaona kwamba hata kwenye vyombo vya habari kuna mapigano makubwa, kwa sababu ndio mji mkubwa wa pili kwa ukubwa Ukraine. Kwa hiyo niliondoka kama siku mbili zimeisha, nikafika mpakani, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, magari yalikuwa mengi barabarani. Kuna sehemu tumetembea kwa mguu na tumetembea umbali mrefu sana, karibia kilomita 30 mpaka 40 mpaka kufika hapo kwenye mpaka. Kwa hiyo tulipofika kwenye mpaka wa Ukraine na Poland, tukachukuliwa tukapelekwa mpaka kwenye migration ya Ukraine, wakatugongea mihuri ya exit, tukaingia Poland. Poland wakatupatia pia entry visa kwa ajili ya kuwa hapa Poland, na basi tukasafiri kufika Poland, huku kwenye mji wao mkuu ambao unaitwa Warsaw. Na hapa kiukweli kuna voluntaries NGOs ambazo zinasaidia watu wengi ambao wamekimbia hayo mapigano. Kwa hiyo tumepokelewa vizuri, chakula, malazi wametusaidia. Kwa hiyo of course wametupokea Poland, hawa Polish wametupokea vizuri sana. Kiukweli hili swali nimeulizwa na watu wengi kwamba msaada, labda kuna msaada wowote au ni nini. Niseme kwamba msaada unaweza kusaidiwa hata na labda tuseme na watu ambao wamekupokea hata hapa Poland, kwa sababu ni waungwana. Lakini labda watu wanapenda kusikia kwamba kuna msaada wowote labda unaotoka sehemu yoyote ubalozini. Ni kweli ubalozi unatusaidia sana, lakini sasa labda mimi tu kwa kuona ambazo ni changamoto pia hata kwa ubalozi wa nchi zetu ni kwamba kila mtu anaingilia kwenye mpaka tofauti. Kila mtu anapofika anatamani kurudi nyumbani. Yaani inakuwa hata kiukweli tukisema tuilaumu leo serikali kutuletea ndege hapa, itamchukua nani mwache? Yani itawachukuaje watu? Kwa sababu watu wako kitofauti tofauti. Mimi nimeingia jana usiku, mwingine ameingia juzi, amepata taharuki, ameenda kutafuta tiketi, amerudi nyumbani. Nchi ikisema ilete hata ni ndege, sijui sasa itawapakia watu wangapi, kwa sababu idadi na namba ya watu ambao wako hapa au wamefika hapa, labda tungesema Watanzania wanakwenda sehemu moja, si kweli. Mimi niliokuja nao tu mpaka sasa hivi sijui wengine wamefanya mipango yao ipi ya kwenda. Kwa hiyo unaona inakuwa ni ngumu sana, watu wasibaki tu wakawa wanalaumu. Mimi nizidi tu kuipongeza serikali kwa sababu nimekuwa nikiwasiliana na balozi wa Sweden. Amekuwa yuko bega na bega na watu akituuliza kwamba wangapi wamepita. Kwa hiyo maana yake taarifa zipo kwa serikali na inashirikiana sana na sisi. Na ndio hili labda nilirudie toka mwanzo, nilisema watu wakae kwa kuwa watulivu. Hata wenzetu tuliowaacha kule nyuma Bado tunajitahidi sana sana kadri ya uwezo wetu kuongea nao, kuwapa moyo na kuambia nini ambacho tumekiona mbele yetu. Mimi mfano nilipopita kote huko, bado nimebaki kuwaeleza nani rafiki zangu ambao wako nyuma kwamba ni njia gani wapite. Kuna wengine watakwambia oh, tutumie basi na nini. Mimi bado nimebakia tu kuambia hapana. Mimi nilikopita na kuelezea kwa kile ambacho nimekiona nilipopita, usitumie basi kwa sababu utakwama. Kilomita tuseme magari yapo kwenye foleni kilomita 100, hautafika. Ni heri utafute treni kama itakuwepo kwa mji wako uweze kwenda, lakini kama haipo, tulia, ingia sehemu ambayo ni salama, fuata maelekezo. Hilo ndilo kubwa zaidi. Lakini kiufupi tu kwamba mchakato huu wa kurudi nyumbani ni kwamba mimi binafsi ninafanya mchakato wangu kwa ajili ya kuweza kurejea nyumbani.
Ni Dr. Evans Liseki huyo, mwanafunzi Mtanzania ambaye amefanikiwa kutoka Ukraine kuingia Poland. Lakini hivi sasa tunaye Mudrik, yeye ni Mtanzania ambaye bado amekwama Sumi, mpakani mwa Ukraine na Poland, na hivi sasa nazungumza naye kwa njia ya WhatsApp, lakini kwa sauti, kwa sababu mahala ambapo walipo wameambiwa wazime taa na ili waweze kuweka usalama zaidi katika jengo lao. Mudrik, habari ya wakati huu, na tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi na poleni kwa kweli.
Asante, nashukuru. Tupo jijini Sumi ambayo imepakana na Urusi, ambapo kutoka hapo mpaka Russia karibia takriban kilomita 30. Kiukweli kama Tanzania tuna hofu, hatujui tunatokaje, kwa sababu njia ya treni ambayo tunategemea kutoka nayo imeharibika kwa sababu ya machafuko yalikuwa yametokea, njia imevunjika, kwa hiyo hakuna njia ya kupita, na vile vile hakuna usafiri wa magari kwa sababu madereva wote wanaogopa kutembea njiani. Kwa hiyo Warusi kiufupi wako majiani, kuna ma roadblock, hakuna njia ya kupita. Kwa mpaka sasa tuna hofu, hatujui tunafanya nini, hatujui hatima yetu mpaka sasa hivi. Tuko karibia wanafunzi 150 wa Tanzania, na ikifika mida usiku kama hii huwa mji mzima unazima taa kwa sababu ya hofu, na muda mwingine pia tunakuwa kwenye mahandaki chini kwa ajili ya usalama wetu, na simu pia huwa tunazima.
Kuna Kwa kiwango kikubwa kwa kweli tumejaribu kuwatafuta sana ambao mko hapo Sumi, mara nyingi mmekuwa mkiwa hampatikani, lakini mnawezaje kuwasiliana na watu wa nje angalau mkapata mwangaza wa kile kinachoendelea?
Ndiyo, njia mtandao inafanya kazi, tunajaribu ikifika mida ya asubuhi, mchana, watu wanafanya shughuli zao, lakini kiukweli ikifika mida kama hii jioni, usiku, huwa ni tabu kwa mawasiliano kama hivi. Yani kama hapa nilipo, tupo, lakini mji mzima umezima taa, hatuna cha kufanya, na simu pia huwa mitandao haifanyi kazi.
Lakini mnaweza, lakini angalau mahitaji muhimu mnayo, sivyo?
Ndio vitu muhimu tunavyo, lakini ukiangalia kwa kuangalia hapa, ikifika muda kwamba masupermarket yote vyakula vitakuvimeisha. Kama ukienda masupermarket kuna milolongo mikubwa ya watu, ukienda ATM za pesa pia milolongo mikubwa, kila mtu anajaribu kutafuta ni riski ili unaweka stock ndani ili mtu apate chakula, sababu hatujui tutaondoka lini hapa. Na ukiangalia hamna vyakula kwa supermarket. Ukienda supermarket unakutana labda na chokleti, sabuni, biskuti, hakuna mikate, michele imekwisha, unga hamna. Kwa hiyo kweli ni tabu na hatujui jinsi ya kutoka.
Angalau mkichungulia chungulia mnaona kuna ulinzi ambao unawapa matumaini kwamba bado mpo salama.
Hakuna ulinzi wowote, yani kifupi, yani hakuna, jiji zima lipo kimya, ni kama sasa hivi jiji zima lipo kimya na hakuna chochote. Unaweza ukahisi hata kama uko peke yako.
Asante sana Mudrik. Tunaendelea kuwaombea na tuna imani kwamba mtaendelea kuwa salama.